Kama mkoa mpaka sasa, kutokana na mfumo wa TRA, tumeisha uza vitambulisho 52% kwa ujumla wake, na mimi nategemea kwa hii spidi tunayoenda nayo, mimi nategemea hii awamu ya kwanza tuhakikishe wote tunaifunga kufika mwisho wa wiki hii. Wote tuifunge kufika mwisho wa wiki hii, ili vitambulisho 15,000 tulivyopewa awamu ya kwanza tuwe tumemaliza na tusiwe na deni. Naomba nitoe rai waratibu walioko kwenye halmashauri zetu, hii kazi lazima muwe nayo makini. Mfumo huu umeboreshwa sana. Kwa hiyo ukisema umeingiza kitu kwenye mfumo kitaonekana, sio kama ule mfumo tuliokuwa tunautumia mwaka jana. Mwaka huu kulala na pesa ya serikali haiwezekani. Mtu kukwambia nimeuza kitambulisho eti fedha haijaingia, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi wote ni mashuhuda. Ni mfumo unafanya kazi. Sasa tusiingie, na mimi naomba twendeni, kwa sababu mfumo wetu ni ule ule. Mimi sitegemei kukuta vitambulisho viko halmashauri. Kama sisi tulivyoletewa mkoani, tunawakabidhi wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Mimi nategemea mkuu wa wilaya na mkurugenzi wakifika halmashauri wanawakabidhi watendaji mnavigawa kwa jinsi mnavyojua jiografia yenu na idadi ya wafanyabiashara, kuleta ufanisi ili vitambulisho hivi vifike kila eneo, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliwaahidi wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa ili vifike kila sehemu, mimi najua watendaji wa kata watagawiwa, watendaji wa vijiji na vitongoji watagawiwa, kwenye manispaa na jiji la Mwanza watendaji wa mitaa watagawiwa share zao kwa jinsi, kwa mgao ambao mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanaona ndivyo inafaa, na kwa kuzingatia mgawanyiko wa maeneo haya ya wafanyabiashara wadogo. Kwa mimi ningeomba na kuwaelekeza na kuwasihi kwamba uratibu uwe makini zaidi. Maeneo kama Ukerewe ni rahisi sana kuvurugikiwa, kwa sababu mtu anaweza kuwa kaondoka na vitambulisho ameenda visiwani akabaki kutoa hadithi zisizokuwa na mwisho. Hata jiji Mwanza na manispaa Ilemela, kwa uzoefu uliopita, nako ni rahisi sana watendaji nako kutokuwa na makini kama tusipowasimamia vizuri. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mfumo tulionao sasa haiwezi kupotea hata senti 5. Wakati tunawakabidhi vitambulisho hivi awamu ya kwanza vile 15,000, tuliwaambia mgao wetu kama mkoa ni vitambulisho 88,000. Na sisi vitambulisho hivi tulivipokea takriban wiki mbili zilizopita. Ila kwa kujua hali halisi tuliamua tupange leo tukutane na tuwakabidhi hivi vitambulisho vilivyobaki 73,000. Kwa Mheshimiwa Rais, kupitia mifumo iliyopo na mwisho wake TRA, wametukabidhi mkoa vitambulisho hivi 73,000, na leo hii tutawakabidhi kwa utaratibu ufuatao. Kama kawaida, kinara wetu jiji Mwanza tutampa vitambulisho vya awamu ya pili 20,000. Kinara wetu anayefuatia manispaa ya Ilemela tunampa vitambulisho awamu ya pili 18,000. Magu tunampa vitambulisho 6,000, Kwimba 6,000, Misungwi 6,000, Sengerema 6,000, Buchosa 6,000, Ukerewe 5,000. Sasa jumla 73,000.
Na kwa maana ya awamu ya kwanza ile na awamu ya pili 73,000 na 15,000, maana yake ni 88,000 jumla ya vitambulisho tulivyopewa mkoa wa Mwanza. Sasa mimi niwapongeze kwanza. Mnakumbuka mwaka jana awamu ya kwanza ile, sisi kama mkoa vitambulisho vyote tuliviuza kwa wamachinga, tuliwapa wamachinga, na hatukuwa na deni kama mkoa hata senti 5. Kimsingi jiji la Mwanza waliongeza elfu ngapi? 50,000. Na mimi TRA walinifuata wananiambia hii 50,000 tunataka kujua imetoka wapi. Mimi nikasema kwa nini sisi kama mkoa labda tumechangia tu, kwa nini hiyo kesi isiishe? Kwa sababu ingekuwa tuna kitambulisho hatujarudisha, kuna fedha hatujapeleka, mimi nafikiri hiyo hoja ingekuwa na mashiko. Lakini 50,000 ile imeingia kwenye mfuko wa taifa, iache tu ipotelee huko ikasaidia kwenye maendeleo. Kwa hiyo sisi kama mkoa hakuna kitambulisho tulichopoteza, hakuna shilingi ya umma ambayo ilipotelea mkoa wa Mwanza.